Musa aliandika vitabu vingapi
5.
ambavyo ni?
Moja Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Anaitwa Gift Jafari, ni mtoto mwenye umri wa miaka 3, lakini uwezo wa kushika majina ya viongozi mbalimbali na mambo mazito alionao ni mkubwa sana, ambao umewastaajabisha watu wengi sana. Ni mtoto wa 4 na tumezungumza na mama yake kuhusiana na kipaji hiki cha mtoto wake, kipaji cha ajabu sana. Hapa Gift Jafari anatuambia kuhusiana na majina ya viongozi mbalimbali, lakini pia anatuambia kuhusiana na majina ya vitabu ambavyo vinapatikana kwenye Biblia, lakini pia ana uwezo wa kutuambia hata watu ambao wameweza kuandika vitabu hivyo. Tizama video hii, lakini kama ukiguswa unaweza ukashare kwa watu mbalimbali kuendeleza kipaji na uwezo mkubwa wa mtoto huyu Gift mwenye furaha.
Unaitwa nani?
Jafari,
Baba yako anaitwa nani?
Jafari,
Mama yako anaitwa nani?
Mary, Usenga, Ourselves,
Unaishi wapi? Kata ya wapi? Wilaya ya wapi? Wilaya ya wapi?
Ilemela, Mwanza,
Mkoa wa wapi? Balozi wako anaitwa nani?
Mada,
Mwenyekiti anaitwa nani?
Joka,
Mkuu wa wilaya ya Ilemela anaitwa nani?
Hasani Majala,
Mbunge anaitwa nani?
Andena Mabula,
Rais anaitwa nani?
Mashama Shule Hasani,
Makamu wa rais anaitwa nani?
Shule Pandali Mpango,
Waziri mkuu anaitwa nani?
Haji Majaliwa, Majaliwa,
Spika wa bunge anaitwa nani?
Tulia Hasani Massanza,
Waziri wa fedha anaitwa nani?
Mwigulu Nchemba,
Waziri wa maji anaitwa nani?
Juma Aweso,
Waziri wa elimu anaitwa nani?
Adolf Mkenda,
Waziri wa habari anaitwa nani?
Mpinavia,
Waziri wa afya anaitwa nani?
Ummy Mwalimu,
Waziri wa ardhi anaitwa nani?
Angeline Mabula,
Waziri wa kilimo anaitwa nani?
Hussein Bashe,
Biblia ina vitabu vingapi?
66,
Agano la Kale ina vitabu vingapi?
29, 27,
Agano Jipya? Musa aliandika vitabu vingapi
5.
ambavyo ni?
Moja Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Safina ya Nuhu ilitengenezwa kwa mti gani?
Mbichi,
Nuhu alihubiri miaka mingapi?
120.
Injili ya Yohana imeandikwa na nani?
Na Yohana mdogo kuliko wanafunzi wote.
Dhambi ni nini?
Ni uasi wa sheria ya Mungu.
Kuna nafsi ngapi?
8 6 3 Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu ni nani?
Muumbaji wetu.
Yona aliondoka, alikimbilia wapi?
Tarshishi.
Gift, mafungu ya Biblia. Hapo mwanzo,
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
enyi watoto,
Na watoto tena wazazi wenu katika Bwana, maana ndiye haki.
Bwana ndiye,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
ondoka.
Ondoka angani, kwa kuwa nuru yako imekuzukia.
Mungu akasema.
Mungu akasema, ikawa nuru, ikawa nuru.
Gift, waziri mkuu wa Israeli anaitwa nani?
Daktari Benedi,
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anaitwa nani?
Peter Mathuki,
Rais wa Zambia anaitwa nani?
Daktari
Gift, unapenda somo gani?
Langish
Somo gani jingine?
la Sabati,
Unajua kuhesabu?
Counting.
Counting numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 20.
Waziri Mkuu wa Israeli anaitwa nani?
Daktari Benedi.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anaitwa nani?
Peter Matthews.
Unapenda somo gani?
Language.
Somo jingine unalopenda?
The Sabbath.
Unajua kuhesabu? Counting.
Hesabu.
Counting numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 20.
Mpenzi mtazamaji, leo hii tuko hapa mtaa Busenga, kata ya Buswelu, Ilemela, mkoani Mwanza, ambapo tuko kwa nyumbani kwa Mama Gift, mama ambaye mwanaye amebarikiwa kipaji kikubwa sana cha kuweza kukariri mambo mbalimbali na kuweza kutaja majina ya viongozi wakubwa ndani na nje ya nchi. Labda Watanzania wangependa kufahamu awali ya yote kabisa kuhusiana na historia ya mtoto huyu Gift kutoka kwa mama yake. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za asubuhi.
Salama mama yangu. Mama, labda Watanzania wangependa kukufahamu, labda ujitambulishe kwa majina yako.
Naitwa Mary Edward Riandi, ni mkazi wa Busenga, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela. Ni mama mwenye watoto wanne. Gift ni mtoto wangu wa nne.
Siku rasmi ambayo ulitambua kipaji cha mtoto wako Gift ilikuwa ni lini mamangu?
Mtoto huyu nimetambua kipaji chake akiwa na umri wa mwaka mmoja. Mara baada ya kwenda kanisani, lilitolewa hubiri, tulirudi nyumbani tukalala. Kesho yake alikaa pale. Baada ya kukaa pale alirudia hubiri kama lilivyotolewa kanisani. Kwa kweli nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Na kitu kingine kilichokuja kunishangaza, Kassim Majaliwa alikuwa anaongea kwenye TV. Baada ya kuongea kwenye TV, yeye alikuwa ndani, mimi nilikuwa hapa nje. Akatoka anakimbia, mama mama, njoo muone Kassim Majaliwa. Nikatoka hapa nje nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaangalia kwenye TV, nikakuta kweli Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaongea. Kwa kweli nilishangaa sana.
Vitu ambavyo mtoto huyu anavijua umekuwa ukimfundisha au amekuwa na utambuzi gani mpaka kuweza kujua vitu vyote hivi?
Utambuzi wake ni kwamba amekuwa ni mdadisi sana. Mfano kwenye taarifa ya habari pale amekuwa akiuliza maswali. Kila kiongozi anayemuona pale, kama hajalisikia jina vizuri lazima akuulize huyo ni nani, unamtajia. Ukishamtajia pale umemaliza kabisa. Kesho yake yeye mwenyewe atakuja akuulize wewe swali kama swali fulani anaitwa nani? Ukisema sijui anakuambia anaitwa fulani. Na mimi alivyoanza kuniuliza vile, nikaona nichukue karatasi na kalamu nianze kuandika kwa mfumo huu kama nilivyoandika.
Labda kwenye upande mwingine kuhusiana na kumwendeleza Gift kielimu, labda kuna mipango yoyote ambayo wewe kama mzazi wa familia ambayo ushaipanga kuhusiana na Gift?
Mimi nilikuwa sijapanga mipango yoyote, ila kulingana na kipaji chake kilivyo kikubwa, nilikuwa naomba kama kuna Watanzania wenye mapenzi mema wanaoweza kunisapoti, wanisapoti, ila kwa uwezo wangu mimi nilikuwa nafikiria labda mwakani tu nimpeleke hizi shule za kawaida tu. Mpaka dakika hii nimefikiwa na afisa ustawi wa maendeleo ya jamii Ilemela pamoja na mkuu wa wilaya. Hatua walizochukua, wamefungua akaunti, wakaniambia mambo mengine yatafuata.